Habari ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Bisani Online Media. Leo kwenye dawati letu la habari tunayo habari inayomhusu mkuu wa majeshi Venance Mabeyo. Mkuu huyo wa majeshi ameweza kutoa tamko juu ya sakata zima linaloendelea kati ya AskofuGwajima, JerrySlaa, HumphreyPolepole pamoja na Spika wa Bunge JOB Ndugai. Wengi tunafahamu ya kwamba hapa katikati kumeweza kuwa na sintofahamu kubwa kabisa kati ya Askofu Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe, JerrySlaa ambaye pia ni mbunge, HumphreyPolepole ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa na Spika wa Bunge JOB Ndugai. Tukianza na AskofuGwajima. AskofuGwajima aliweza kuonekana kuipinga chanjo ya Uviko 19 vikali sana, huku akihubiri kanisani kwake na kutoa maneno mazito juu ya chanjo ya Uviko 19 na kusema ya kwamba chanjo hiyo ya Uviko 19 haifai kabisa na kuwaamuru watu wasiweze kukubali kuchanjwa chanjo hiyo ya Uviko 19 kwani itaweza kuwaletea madhara makubwa sana ambayo inaweza kuvuruga mfumo mzima wa maisha yao. Sasa baada ya Askofu Josephat Gwajima kuonekana kuwa anaipinga chanjo ya Uviko 19, iliweza kumfanya Spika wa Bunge JOB Ndugai aweze kumuita AskofuGwajima na kumkalisha chini ya kamati ya maadili na kuweza kumwamuru mwenyekiti wa kamati ya maadili ya bunge aweze kumhoji ili aweze kutoa ushahidi juu ya yale ambayo aliweza kuyazungumza, lakini pia aweze kukiri, na iwapo angeweza kukiri pia angeweza kuchukuliwa hatua kali sana. Lakini Askofu Josephat Gwajima alionekana kuwa na misimamo ile ile, wala hakuweza kupindisha maneno, kitu ambacho kiliweza kusababisha bunge ama spika wa bunge aweze kutoa maamuzi ya kuweza kumsimamisha kuhudhuria vikao vya bunge viwili, ambapo si sawa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tukija kwa upande wa JerrySlaa ambaye pia ni mbunge, aliweza kuzuiliwa pia kutohudhuria vikao viwili vya bunge, lakini pia kuvuliwa ubunge wa bunge la Afrika. Yaani JerrySlaa alikuwa ni mbunge wa bunge la Afrika. Lakini pia sababu kuu ya JerrySlaa kuweza kupewa adhabu hiyo ni kwamba aliweza kuzungumza kwamba wabunge hawakatwi kodi katika mishahara yao pamoja na posho zao. Kwa hivyo anaomba sana serikali iweze kuangalia suala hilo na kuweza kuweka utaratibu ya kwamba wabunge waweze kukatwa kodi kama ambavyo wanahamasisha wananchi waweze kukatwa kodi ili hali wao hawakatwi kodi. Sasa baada ya JerrySlaa kuweza kuzungumza kauli hiyo, iliweza pia kumfanya spika wa bunge JOB Ndugai aweze kumuita na kumwelekeza katika kamati kuu ya maadili ya bunge ambayo alitoa maelekezo kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili aweze kumhoji ili aweze kutoa ushahidi na kuweza kuomba msamaha juu ya kile ambacho ameweza kukizungumza, yani aweze kuweka vitu sawa ili kusudi waweze kuvizungumza kwa wananchi ya kwamba kile ambacho yani walimtaka JerrySlaa aweze kuomba msamaha mbele ya hadhara ya wananchi ili kusudi wananchi waweze kuamini ya kwamba JerrySlaa ndiyo mwenye makosa. Lakini JerrySlaa aliweza kuonekana kuwa na misimamo ile ile, wala hakuweza kutetereka. Yeye alibaki kuwa na msimamo wake ule ule. Lakini pia tukija kwa upande wa HumphreyPolepole, pia aliweza kuitwa na kamati ya maadili ya CCM ili kuhojiwa juu ya yale ambayo alinukuliwa akiyazungumza, huku akiipinga chanjo ya Uviko 19 na kusema kwamba chanjo hiyo ina madhara makubwa sana na haina nia njema kwa Watanzania, kitu ambacho kiliweza kusababisha pia spika wa bunge JOB Ndugai aweze kuamuru kamati ya maadili CCM iweze kuwaita wote watatu na kuweza kuwahoji, lakini pia waweze kukiri makosa yao na kuweza kuomba msamaha. Yaani maana yake ni kwamba spika lengo lake ilikuwa ni kwamba waweze kukiri makosa yao na waweze kuomba msamaha mbele ya hadhara ili Watanzania tuweze kuona kana kwamba wao ndio wana makosa. Sasa leo MkuuWaMajeshi Venance Mabeyo ameweza kuzungumzia swala hili ya kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua na kuamini kile anachokiamini. Sasa ameweza kutoa tamko kati ya watu hawa wanne ama pande hizi nne, yaani Askofu Gwajima, JerrySlaa, HumphreyPolepole pamoja na spika wa bunge JOB Ndugai. Sasa ameweza kusema ya kwamba spika wa bunge JOB Ndugai aweze kuwaacha watu hao, maana kila mmoja ana kile ambacho anakiamini katika ufahamu wa akili yake. Aweze kumwacha Askofu Josephat Gwajima aweze kuendelea kuamini kile ambacho anakiamini, lakini pia aweze kumwacha HumphreyPolepole aendelee kuamini katika kile ambacho anakiamini, lakini pia aweze kumwacha JerrySlaa, yani asimzonge sana JerrySlaa, ili kusudi kila mtu abaki katika engo ambayo yeye anaamini kwake ni sahihi. Lakini pia Askofu Josephat Gwajima aweze pia kuacha kuzungumzia suala zima la Uviko 19. Lakini pia JerrySlaa aweze kuacha kuzungumzia vitu ambavyo anaona ni sahihi wakati kumbe sio sahihi. Lakini pia HumphreyPolepole aache pia kuzungumzia masuala mazima ya Uviko 10 ya chanjo ya Uviko 19. Nafikiri wote wakiacha kuzungumzia mambo hayo, amani itatawala katika nchi yetu na mambo yatakuwa mazuri, kitu ambacho kama tunavyojua ya kwamba MkuuWaMajeshi ndiye mtu ambaye anatakiwa kuhakikisha kwamba amani inazidi kutawala katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo ameweza kuzungumza mambo hayo ili kusudi kuweza kuweka usawa na kuweza kudumisha amani katika nchi yetu ya Tanzania, ya kwamba kila mmoja ana haki ya kuamini katika kile anachokiamini, ila wasiweze kuvuka mipaka na kuweza kuvunja amani ya nchi yetu. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ama matamko ya MkuuWaMajeshi ambaye ni Venance Mabeyo. Sasa ni yapi maoni yako ewe mwanabisani Online Media juu ya hiki ambacho MkuuWaMajeshi ameweza kukizungumza? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho MkuuWaMajeshi ameweza kukizungumza. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bisani Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.